Yangu kubwa mpaka sasa hivi ni kufikisha ujumbe kwa mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha tuko nyuma sana kimichezo. Inasikitisha jiji kubwa kama mkoa wa Arusha mpaka sasa hivi hata timu ya mpira hatuna. Miji katika miji mikubwa Tanzania tunashindwa hata na Singida, hata timu ya mpira hatuna, na chanzo kikubwa tumekosa wadhamini, na sio kwamba wadhamini hamna, ila kuwafungua macho wadhamini. Na jambo kama hili ningetamani serikali ya mkoa wa Arusha iwe mfano.
Angalia safari yako sasa leo, ukimtazama mpinzani wako aliyoko mbele yako, unaona safari yako ni nyepesi kuelekea ubingwa?
Safari yangu naiona ni nyepesi kwa sababu hakuna kinachoshindikana. Safari yangu naiona ni nyepesi sababu wote tuna mikono miwili na wote tunalenga gololi.
Zungumza na mashabiki zako kutoka Arusha, zungumza na fans wako wanaokufuatilia kuhakikisha kutakia kila la heri kwenye safari yako ya ubingwa.
Mimi tu nipende kuwaambia cha kwanza, ni sawa kweli kwa Arusha inatokea tuna changamoto moja. Inapotokea unafanya mazoezi kwenye kipaji fulani, unaonekana kama mpumbavu, unapoteza muda. Lakini mimi nawaahidi mazuri. Lengo langu ni wafungue macho, mtu asidharau kipaji alicho nacho. Lengo langu ni wafungue macho wenzangu wote wa Arusha walio na kipaji chochote. Usikatie tamaa kipaji chako, heshimu muda uliyepoteza kwenye kipaji chako, uheshimu muda uliyepoteza kwenye kipaji chako. Kwani mimi binafsi nimepoteza zaidi ya miaka 15 kwenye mchezo wa pool table. Zaidi ya miaka 15 kwenye mchezo wa pool table, lakini leo hii nafurahi Tanzania na hata Afrika kwa ujumla inanifuatilia kupitia mchezo wa pool table. Kwa hiyo watu wa Arusha wasikate tamaa, inakatisha tamaa sawa, lakini wasikate tamaa. Waheshimu kipaji na muda waliopoteza kwenye vipaji vyao.
Mimi nikutakie safari njema, kila la heri.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Ndio.